Karibu Tabata New Life in Christ.
Vina wewe Mungu wastahili kusifiwa, Mungu. Tumshangilie Bwana Yesu wakati mwenyekiti wa Tabata New Life in Christ anakuja kuwasalimia. Mwenyekiti, tafadhali naomba usalimie huu umati. Na mwekazina wetu yuko pale nyuma, tupungie namna hii. Mwekazina ubarikiwe. Na viongozi wengine wapo wana huduma kidogo, wamechelewa kufika, lakini mwenyekiti wetu atusalimie tu. Jamani, mnamwona huyu baba? Hebu mshangilieni Bwana Yesu. Kwa nini na wewe usiombe uwe mzee kama huyu baba alafu bado unaendelea kumpenda Yesu? Mshangilie tena Yesu. Huyu ndio mwenyekiti wetu wa nguvu. Sema wa nguvu. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Mengi yamezungumzwa, muda unakwenda, tunatamani, wanasema tonge la mwisho la komba mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengi yamezungumzwa, nashukuru sana makamu mwenyekiti, umezungumza mengi kwa mapana, lakini nilikuwa naomba nikazie zaidi lile la siku zile za Ijumaa. Hii tulioanza nayo hii ni starter. Kabla ya chakula kunakuwa na start. Kwa hiyo hii semina ambayo tumeanza nayo ni uzinduzi wa zile huduma kubwa ambazo tunazitegemea mbele yetu, zile za kufunguliwa ambazo kama alivyosema makamu mwenyekiti zitafanyika siku za Ijumaa ya mwanzo wa mwezi na ya mwisho wa mwezi. Kila mwezi tutakuwa na Ijumaa mbili mbili hizo za mwanzo na mwisho. Kule mwisho kule mbeleni tutaangalia labda tuongeze Ijumaa nyingine. Na tumefanya Ijumaa kwa sababu hata kama tunachelewa hapa, ibada Roho Mtakatifu anaweza kashuka, upako ukawa mkubwa, tukakaa hapa mpaka saa 6 za usiku, lakini kesho yake tunajua kwamba hatuendi makazini, hatuendi maofisini kwa wengi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Asante sana mtumishi wa Mungu, ndugu yetu Mlawi. Mungu aendelee kupaka mafuta, na huyu ndiye tutakaendelea kuwa naye katika hizo Ijumaa tunazosema. Huyu ndiye tutaendelea kuwa naye, na tutakuwa na ibada kama tunavyoona hizi praise team, kila kitu kitakuwepo kama tunavyoona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mahali hapa Yesu aliye hai, Yesu aliye hai anahubiriwa mahali hapa. Kuna Yesu ambaye yuko hai, yuko hoi hai, anahubiriwa mahali pengine, lakini hapa ni Yesu aliye hai. Tumeona tumshushe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Yesu, Mungu alisema kwamba mimi ndio Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, na Yesu Kristo niliyemtuma. Kuna miungu ya uongo sasa hivi, lakini Mungu wa kweli atakuwa anapatikana hapa. Sio natetea au napiga debe, lakini kwa uhalisia mtaendelea kuona Mungu akijifunua mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Wakati anarudi mshangilie Bwana Yesu. Usiachie hayo makofi mpaka mwalimu atapokuwa amesimama na amefika hapa. Endelea kumshangilia Yesu, mshangilie, mshangilie. Karibu sana.
Kwa Yesu. Watu kama tumechoka vile, hebu ongeza makofi kwa Yesu. Nahitaji makofi ambayo Yesu anastahili kupewa mahali hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba uketi mahali pako pazuri. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya siku nyingine ya tatu, lakini katika Jumapili hii ya leo ambayo Bwana ametupa, tuna kila sababu ya kuendelea kumuinua na kumtukuza kwa uaminifu wake na neema yake na kwa nguvu zake. Wangapi jana walimuona Mungu mahali hapa? Hebu tumpige Yesu makofi. Haleluya. Kuna watu unajua kuna ushuhuda wengine wameshapata hapa. Wangapi ambao wana ushuhuda hapa? Mungu amefanya jambo. Ulikuwa mgonjwa umepona. Hebu nyanyua mkono wako juu kama ulipokea. Usiogope. Ninaona kunajua kuna ushuhuda. Amen. Hebu nyanyua mkono. Mungu amefanya jambo.
Asante, kuna mkono pale. Hapa sifanye hivi, fanya hivi, namna hiyo. Tumpigie Yesu makofi. Na leo tena Mungu atafanya makubwa mahali hapa. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mwenyekiti, msaidizi wa mwenyekiti, katibu, lakini pia ofisi ya mhazini na wasaidizi wake wote, lakini pia mratibu wangu katika semina hii. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki kwa kile ambacho mmethubutu kukifanya kwa ajili ya Tabata. Tabata inahitaji revival, na mimi ninaweza nikashuhudia kwa sababu nimetumika katika makanisa mbalimbali hapa Tabata. Huwa ninajiulizaga wale watu ambao walikuwa na kiu ya kuhudumiwa wako wapi? Na bila shaka ninajua ya kwamba mtahudumia watu wengi sana kupitia huduma hizi ambazo zimetangazwa mahali hapa kwamba zitakuwepo tena Ijumaa ya mwanzo wa mwezi na Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Sisi hatuzungumzi kwa habari ya Yesu kwa nadharia, tunamzungumza Yesu kwa vitendo. Bwana asifiwe. Kwa nikuombe sana usisubutu kuchukulia mazoea. Wewe zitenge hizo Ijumaa, ziweke kama sadaka mbele za Mungu na kwa ajili ya maisha ya kwako. Patana na Mungu kwenye hizo Ijumaa na utaona namna ambavyo Mungu atakavyoendelea kukupigania. Utatembea na shuhuda nyingi mpaka utashangaa. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikuombe, nimebidi nizungumze na kukazia hivyo ili tuweze kwenda pamoja na kupokea kile ambacho Mungu amekikusudia mahali hapa. Basi niombe, funika macho yako tuombe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, saa imefika, ni siku nyingine ya tatu katika semina hii. Tunajileta kwako na kujiweka wakfu, na tunaiomba neema yako e Yesu uliyoiachilia kupitia damu na msalaba wako. Ninaomba itutembelee wakati huu. Tunaomba kuvikwa nguvu zako katika Roho Mtakatifu, akiachilia ufahamu na maarifa na hekima itakayotusaidia jinsi ya kuenenda. E Mungu, ninaomba utakase kinywa hichi kwa lile kaa la moto katika Roho Mtakatifu. Ninaomba tena e Bwana, niyanene yaliyo matakatifu yako. E Bwana, ukanipe neema ya kuongoza watu hawa katika maombi kama lengo na shabaha ya semina hii. Ninaomba upako wa Roho Mtakatifu uwepo pamoja nasi. Ninaenda kinyume kabisa na kila falme na mamlaka za giza na kila utawala wowote wa mkuu wa anga hili la Tabata, anga hili na maeneo yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaangusha na tunapindua kabisa kila utawala wake. Na siku hii ya leo, kile ambacho Mungu amekusudia kukiachilia kikapate kukutana na mtu mmoja, asibakie kuwa kama alivyokuwa hapo kwanza. E Mungu, tunaomba ututembelee katika Roho Mtakatifu, ukitufungua kwa namna mbalimbali. Lithibitishe neno lako ambalo umeanza kuliweka toka siku ile Ijumaa. E Bwana, ninajua wengine wanahitaji kusubiri, wengine wanahitaji kuendelea. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, E Mungu, achilia moto wako kwenye madhabahu, achilia moto wako e Bwana kila mahali, na nguvu zako na uweza wako e Bwana, ili kila mmoja akapokee sawa sawa na neno lako. Roho Mtakatifu, nifunike tena kwa nguvu zako na uweza wako kila mahali popote e Bwana, kile ambacho nitakachokiachilia kisiwe bure machoni pako na machoni pa watu hawa. Katika jina la Yesu nimeomba, ninakushukuru, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Fundi mitambo, naomba uniwekee maiki vizuri.
Kama juzi na jana angalau maiki iko sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Leo hii tutaangazia kwa haraka na tutapata nafasi ya kuomba maombi 9 muhimu yanayoweza kukusaidia kufunguliwa, kuachiliwa, kufunguliwa na kwenda. Maombi 9. Sitayafundisha yote, mengine sikuzungumza, mengine nilizungumza, lakini nataka tuombe na tuanze kujifunza namna ambavyo tunaweza tukatembea kwenye upako wa maombi. Bwana asifiwe. Maombi 9 yatakayo kusaidia kuachiliwa, kufunguliwa, kutoka na kwenda. Bwana asifiwe. Nikukumbushe jambo hili moja, ya kwamba si mapenzi ya Mungu mtu abakie kwenye hali ile ile. Si mapenzi ya Mungu mtu abakie kwenye eneo moja lile lile. Niliwahi kufundisha hapa semina fulani, nikasema kama maisha yako hayatakuwa na tathmini, si rahisi sana kujikuta ya kwamba unaendelea. Unaweza kujikuta ya kwamba uko pale pale na unazunguka pale pale. Kwa wakati mwingi sana, hata mimi binafsi, wakati Mungu alipokuwa ananifundisha, ni mtu ambaye nimekuwa ninajifanyia tathmini mwezi, miezi, nusu mwaka, miaka, mwaka, na kuna vitu ninaangalia, na ukiona ya kwamba hakuna mabadiliko, ni lazima pia jaribu kujitafuta tena. Kishajipata, kama kuna mahali ambapo unapaswa kujikosoa, jikosoe. Kama kuna mahali ambapo unapaswa kuchukua hatua, chukua hatua, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la kwanza, ombi la kwanza. Kumbuka neno linalotuongoza ni kitabu kile cha Yohana, ile sura ya 11 ule mstari wa 44. Lakini tumesoma habari mbili tofauti lakini zenye maana moja. Habari ya kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 20, lakini pia habari hii ya kitabu cha Yohana ile sura ya 11 mstari wa 39 mpaka 45, lakini mstari wa 44 ndio mstari wetu au neno letu kuu ambalo tunalotembea nalo. Neno letu kuu ambalo tunalotembea nalo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ombi la kwanza, ombi la kwanza, ombi la kwanza, ombi la kwanza ni kuondoa jiwe la kiroho na vizuizi vya mazingira. Kuliondoa jiwe la kiroho na vizuizi vya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la ombi hili ni kuondoa vizuizi vyote vilivyowekwa na nguvu za giza kuzuia msaada kukufikia, neema, muujiza isifike kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni kuondoa vizuizi vyote vilivyowekwa na nguvu za giza ili kuzuia msaada, neema au muujiza isifikie maisha yako. Kile kitabu cha Yohana sura ile ya 11 mstari wa 39, utaona kitu ambacho Yesu anasema, neno mojawapo ambalo anawaambia wale watu, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Kuna siku moja nilikuwa napiga story na mtu mmoja akananiambia, kwani Mungu hakuweza kuliondoa jiwe? Nikamwambia angeweza kuliondoa jiwe, lakini jambo muhimu sana ambalo tunalopaswa kulijua ni kwamba mtu ana nafasi ya kwake kiutendaji na Mungu ana nafasi ya kwake kiutendaji. Kwa nini lazima tushughulike na mawe? Wakati mwingine hatushughuliki kuondoa mawe kwa uweza wetu au kwa nguvu zetu. Ni kujua mawe yapi yametuzuilia kwanza, kabla ya kutaka kupata msaada, kabla ya kupata neema. Ni lazima ujue ya kwamba kuna mawe yapi yamezuia. Kwa mfano, kutokuamini kunaweza kukawa ni jiwe. Kutokuamini kunaweza kukawa ni jiwe. Huwezi kupata msaada wa Mungu, huwezi kupata neema ya Mungu ikakusaidia, huwezi kupata msaada kwa watu Mungu aliowaleta kwenye maisha yako kama hauamini. Kuna kitu kingine nitakuja kukufundisha siku nyingine Mungu akitujalia, muhimu sana. Nilikuwa nakifundisha jana asubuhi mahali, nilikuwa nafundisha namna ambavyo imani na tumaini vinaweza kuwa msaada wa kujibiwa kwa maombi ya mtu. Namna ambavyo imani na tumaini vinavyoweza kuwa msaada wa kujibiwa kwa maombi ya mtu. Ni somo refu nilifundisha, lakini niligundua kitu kimoja ya kwamba si masomo ambayo yanafundishwa kwenye semina nyingi, na sio watu wengi huwa wanazingatia au wengi wanajaribu kufuatilia, na kwa sababu hiyo shetani anawekea uzito hapo ili watu wengi wasikwame. Sasa nisikilize vizuri hapo. Nimesema sitafundisha sana, kuna vitu ambavyo nataka nivifundishe, vingine tutakuwa tunapita, lazima tupitie yote tisa kwa haraka. Bwana asifiwe. Kwa nisikilize kwa makini. Tofauti iliyopo kati ya imani na tumaini ni nini? Ni kitu kinachoitwa nyakati. Tofauti iliyopo kati ya imani na tumaini. Imani na tumaini vinaweza kufungua msaada wa Mungu, vinaweza vikafungua neema ya Mungu juu ya maisha ya mtu. Vinapokosekana, tayari kuna kitu kinachoweza kutafsirika kama upo kwenye mazingira aliyokuwepo Lazaro, ya kwamba hilo ni jiwe. Mwambie mwenzako hilo ni jiwe. Ukikosa tumaini, ukikosa imani, umeruhusu jiwe likae kwenye maisha yako. Kwa hiyo umezuia msaada wa Mungu mwenyewe, umezuia msaada wa Mungu kupitia watu, umezuia neema ya Mungu kwenye maisha yako, umezuia muujiza utokee kwenye maisha yako. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Imani ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Ila tumaini ni kesho, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. Sasa Kinachowafanya watu wengi wasiondoke kwenye kile ambacho Mungu anawaandalia ni tumaini. Watu wengi wanakuwa na imani walipokuja kwenye semina za namna hii. Watu wana imani, ndio maana wako hapa. Lakini wanapoondoka baada ya muda, imani haiwasaidii kama hawana tumaini. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Imani na tumaini ni vitu vinavyofanya kazi kwa kufanana, lakini vinatofautiana kwenye nyakati. Kuna mtu ameelewa anachozungumza? Maana yake ni kwamba tumaini linamsaidia mtu kumwandaa kwa ajili ya wakati wa jambo la kwake linalopaswa kutokea. Wale wasomaji wa Biblia, Biblia inasema ya kwamba kila kitu Mungu amekifanya kuwa kizuri kwa wakati wake. Kuna watu ambao leo umekuja hapa ni kwa ajili ya kutengeneza muujiza wako ambao unaopaswa kutokea mwezi ujao. Lakini kama hautaondoka hapo ukiwa unatumaini juu ya kile ulichokiombea, ule muujiza hautatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitu Mungu alinifundisha wakati nilipokuwa kuna msiba fulani umetokea mahali. Nikaambiwa tu kwa haraka fundisha. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nafundisha nini? Akaniambia tumaini na imani kwenye bonde la machozi. Nikamwambia okay. Nikaanza kujifunza kwa haraka sana. Moja ya kitu Roho Mtakatifu akaniambia ni hivi: ibada za faraja zinaweka imani ndani ya mioyo ya wafiwa. Lakini wale wanaotoa faraja wakiondoka, kuna maisha huwa yanaendelea, hawatakuwepo tena pale around. Wale watu kama walikuwa wameshikiliwa na imani ile waliokuwa wanaambiwa siku ile, juu ya lile neno waliokuwa wanaambiwa siku ile, hawakuwa na tumaini. Uwe na uhakika ya kwamba kifo kinaweza kikavuruga maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nimejaribu kukuonyesha kwa haraka, ni somo pana sana na iko mifano yake, sitaki kupita huko, nitakuja kufundisha siku nyingine. Tumaini ndilo linalokufanya usijaribu kuizoea neema ya Mungu. Kwa nini watu wengi wanatangatanga? Ni kwa sababu watu wengi sawa wana imani. Ukiwauliza kuhusu Yesu watakwambia tuna imani. Lakini wakiondoka mahali walipokuwepo, kama hawakupata kile walichokuwa wanataka, wanachokiamini, uwe na uhakika kesho utawakuta sehemu nyingine. Uwe na uhakika wiki ijayo hawatatokea. Lakini kinachotengenezwa na tumaini ndani ya mtu ni kumhakikishia ya kwamba hata kama hauoni sasa, lakini kile unachokitaka kinakuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusogee eneo la pili. Eneo la pili, maombi ya pili. Ombi la pili ni kuvunja minyororo na pingu. Ni kuvunja minyororo na pingu za legioni. Jana tuliangalia yule mtu aliyekuwa makaburini. Maana yake alikuwa ameshikiliwa, alikuwa amefungiwa makaburini. Kuvunja minyororo na pingu za legioni. Kushughulika na vifungo mbalimbali ulivyo navyo. Lengo ni kuvunja nguvu za mapepo yaliyojipanga kama jeshi la kukutesa kitabia, kiakili, kiafya, kupitia mifumo mbalimbali. Mifumo hiyo inaweza ikawa mfano ni mifumo ya kifamilia au mifumo ya eneo. Inaweza ikawa ni mifumo ya kifamilia au ikawa ni mifumo ya eneo.
Jana nilikwambia jambo hili moja, ya kwamba huyu ndugu akikaa miaka mingi kwenye makaburi na kujitesa sana, kuna watu walikuwa wanataka kumsaidia walishindwa. Lakini siku Yesu alipotokea akamfungua, huoni watu wakifurahia wakisema ya kwamba amefunguliwa, jamani, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Unawaona watu wakimwambia Yesu, ondoka huku tafadhali, tunaomba uondoke huku. Maana yake nachojaribu kuzungumza na wewe ni kwamba kuna siri iko hapa kubwa sana. Hawa ndugu kuna namna walikuwa wanafurahia juu ya hali ya yule jamaa. Nilikuwa najifunza siku moja nilipokuwa unajua wakati mwingine ukiombea watu unaendelea kujifunza wanavyofunguliwa, kwamba kuna watu ukiwaona wamechanganyikiwa wako huko barabarani, wakati mwingine wakiwa wanatoka katika hali ya kuchanganyikiwa, kuna watu mauzo yanaongezeka, kuna watu maisha yanaendelea. Ndio kile nilikizungumza juzi nikasema ya kwamba kuna watu wanaoishi, yani wewe unaishi kwa niaba yao. Wewe haujawahi kuishi maisha yako hata siku hii moja. Maana yake ni kwamba kuna mifumo inaweza ikawa kwenye eneo, na kwa sababu Mungu amekupa kitu cha ukubwa wa hilo eneo, vita yake haiwezi kuwa vita ya kawaida. Vita yake huwa inakuwa ni vita kubwa sana inayokupelekea wakati mwingine kufungwa. Kwa ajili ya kitu gani? Mungu amekuweka kwenye hilo eneo kwa ajili ya hilo eneo. Kwa maana yake una kitu kwa ajili ya hilo eneo. Ndio maana jana nikakuonyesha juu ya Dekapoli. Kwa nini yule mtu alipofunguliwa alimwambia Yesu, nataka niambatane pamoja na wewe? Alafu Biblia inatuambia kwamba Yesu akamwambia, rudi kawaambie. Jamaa akarudi kwenye Dekapoli akaanza kuhubiri Injili. Manake wenyeji wa lile eneo ndio waliokuwa wamemzuilia makaburini kwa ajili ya kitu walichokuwa wamekibeba kwa ajili ya lile eneo. Na watu wengi huwa hawajuagi hiki kitu. Wengine huwa wanachaguaga kuhama. Nisikilize, kama Mungu amekuita kwa ajili ya Tabata, ukihama Tabata sio haweni. Unatakiwa ushirikiane na Mungu, upambane mpaka kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako kwa ajili ya Tabata kizaliwe. Kuna mtu anaelewa anachozungumza hapo? Hebu nyanyua mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanakutana na vifungo kwenye eneo. Unafungwa kibiashara, lakini Mungu amekuita kwa ajili ya hilo eneo kibiashara. Unafungwa kwa namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kusikia watu wanazungumza huko duniani kwamba ukitaka kufanikiwa lazima waone wazee? Umewahi kusikia kitu cha namna hiyo? Bwana asifiwe. Haleluya. Ashukuriwe Mungu anayetupa kushinda. Sema amen. Sema amen. Lakini kuna vifungo vingine vinapita kwenye mifumo ya familia. Huko mbele tutajifunza masomo mengi sana ya kufunguliwa. Nimekufundisha somo zaidi ya siku 10 linalohusu kufunguliwa kutoka kwenye nasaba za familia. Kuna watu wengine nguvu za giza zinapata uhalali wa kupita kwenye nasaba. Ikipita kwenye nasaba vinapata uhalali wa mahali pa kumshikilia mtu.
Mahali pa kumfunga mtu. Bwana asifiwe. Leo tutapita kwa ajili ya kufunguliwa. Halo. Nyingine ni kufunga roho. Ombi la tatu, kufunga roho ya utengano, upweke. Roho ya utengano, kutengwa na upweke. Kataa hiyo roho. Lengo lake ni kumtoa mtu kwenye hali ya kujitenga, kukataliwa, kuishi kwenye maisha yanayomfanya akose wasaidizi. Jamaa alikuwa anakaa makaburini, alikuwa hakai na mtu. Lazaro alipokuwa kaburini hakuwa na mtu. Kwa zile ni spiriti, ni roho zinazofanya kazi kwenye maisha ya mtu. Maroho ya makaburini huwa mara nyingi sana yanatengeneza roho ya kukataliwa, roho ya kutengwa, roho ya kukosa watu wa kutembea nao kwa pamoja kwenye mambo yako. Jaribu kufikiri ya kwamba kila mtu amekukataa, inakuaje? Kwa unajikuta ya kwamba upweke ndio unaanza kufanya kazi kwenye moyo wa mtu. Wakati mwingine unaenda kwenye kioo unasema, kwani na kasoro gani? Nisikilize. Yule ndugu hakuwa na mtu aliyekuwa anakaa naye usiku na mchana, yuko alone. Ni bora uwe peke yako na Mungu kuliko uwe peke yako na makaburi. Sasa sio maisha ambayo wakati mwingine yana amani. Sio maisha wakati mwingine yanaweza yakakuweka katikati ya watu na wewe ukaonekana mtu. Utagombana na mume wako, utagombana na mke wako, utagombana na watoto wako, lakini kama umefungwa kwenye hili eneo, si rahisi sana wakakuelewa. Eneo lingine, ombi la nne. Ombi la nne, kumwita mtu na hatima yake kutoka kwenye kaburi la kiroho. Kumwita mtu na hatima yake kutoka kwenye kaburi la kiroho. Mtu anapofanyiwa, nilikwambia juzi, ibada za namna ile na ule ushuhuda niliotoa, maana yake ni kwamba yeye na hatima yake wanazikwa. Kwa hiyo lengo la ili ombi ni nini? Ni kutumia sauti ya mamlaka ya kimungu, ni pamoja na kumsihi Yesu Kristo kwa ile sauti yake aliyomuita Lazaro, iende na wewe, ita. Wakati mwingine nyota, afya, biashara, akili na mengine mengi. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Yohana 11:43 akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Wakati mwingine jifunze kuita nafsi yako. Jina lako unaitwa nani? Taja jina lako. Fulani, njoo huku nje. Bwana asifiwe. Ombi la tano, ombi la tano, tutembee haraka. Kuvunja roho ya kifo cha mapema na hali ya kujidhuru.
Kuvunja roho ya kifo cha mapema, premature death. Kifo cha mapema na tabia ya kujidhuru. Kuna familia hii ni spirit inafanya kazi kujidhuru, nyingine kufa mapema. Na premature death inayozungumza sio tu kufa kwa mwili huu kwenda kaburini. Ni mtu ambaye una mafanikio ya muda mfupi, hata wakati mwingine kuwa na wokovu wa muda mfupi. Hiyo nayo ni spirit ya kifo cha mapema. Mmeelewa ninachozungumza? Mafanikio yanakuja kwa kipindi kifupi, kipindi kirefu kinatawaliwa na huzuni na uchungu na maumivu na hasara na kupoteza. Tambua ya kwamba ukiona kitu cha namna hiyo, anza kujifunza kuomba kinyume na roho ya vifo vya mapema kwenye maisha yako. Mahusiano ya muda mfupi, manake shetani anakutengenezea mipaka ya muda anaotaka yeye. Hello? Hello? Kwa lengo hapa tunakataa kama ni ajali. Unajua kuna ajali nyingine sio tu za barabarani au kupigwa au kufanya nini. Kuna ajali nyingine ni kosa moja, unafukuzwa kazini. Mtu kaitwa kazini hana hata mwaka wa pili, inatokea ajali kazini, kwenye operation anapoteza. Magonjwa ya ghafla, roho za kujiua. Namba 6, kufuta harufu ya kiroho. Kufuta harufu ya kiroho ya aibu, kuharibikiwa kwa sifa, inayosimamia aibu ili kuharibu sifa mtu alionayo. Kuna watu ukiona umeweza kuambiwa na watu ukiwa kwenye hii hali, mshukuru Mungu. Kuna watu wanafanyaga uchawi. Mwambie mwenzako uchawi upo. Uchawi wa harufu. Hata uoge na utafute kila kitu, uko vile vile. Ukisoma vizuri, najua vitu havikuandikwa ili tujue historia ya namna nani alivyofufuliwa. Viko vimewekwa ili tupate ufunuo wa vitu vya kushughulika navyo. Sasa upande wa giza ndivyo wanavyofanya. Martha na mwingine walimwambia Yesu ananuka. Sema ananuka. Anafanya nini? Yaani kuna watu hawakuhitaji kwa sababu kuna namna tu wewe ni kero kwao. Lakini si kwa sababu uko kero. Kuna spirit la harufu umewekewa. Kuna harufu ukiwekewa, watu hawawezi kuwa partners na wewe hata ufanyeje kwa jambo lolote lile. Kwa lazima ushughulike na hicho kitu. Bwana asifiwe. Nitakuja kufundisha siku nyingine. Tuendelee. Ombi la ngapi? Ombi la 7. Vua kilemba. Mengine nitakuwa na kuongoza kwa maombi, utakuwa unaelewa. Vua kilemba usoni. Ile leso tulikuwa tunamaanisha leso. Lengo ni kukufungua macho yako ya nyama, nilikufundisha juzi, kuona fursa, kutambua ukweli. Wakati mwingine kuacha kudanganyika. Siku hizi roho za udanganyifu na ukengeufu zipo. Ni kwa sababu wakati mwingine watu wanawarushia Leso usoni kwenu. Kila anachokwambia wewe unaona ni sawa na unaenda. Ombi la 8, vua sanda miguuni na mikononi. Jana tuliombea sana hili na tuliona nguvu za Mungu zilivyokuwa zinawafungua watu. Kuvua sanda miguuni na mikononi. Kwenye bracket andika kuvunja roho ya kukwama. Kama hautafunguliwa sanda mikononi na miguuni, utabakia pale pale. Kwa hiyo lengo lake ni ili mikono yako ifanye kazi za kufanikiwa, miguu yako ianze kupiga hatua za kuelekea mbele bila kukwama. Muhimu sana. Ombi la 9 ni kurejesha ufahamu na utulivu na akili timamu. Ile Marko 5:15, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo zake na ana akili zake. Kurejesha fahamu na utulivu na akili timamu, na akili timamu, na akili timamu, na akili timamu. Lengo ni kumponya au kukuponya kiakili, kisaikolojia, ili uwe na utulivu wa maamuzi sahihi. Kama hautafunguliwa ufahamu, hautapata utulivu na akili timamu, utashambuliwa kwenye eneo la maamuzi, utakosea kwenye maamuzi. Simama kwa miguu yako.
Karibu Tabata New Life in Christ.